Muujiza wa kuniokoa. Sante kwa kunipaka mafuta ya kinabii na kichungaji. Ninaliinua jina lako. Utukufu, nguvu, uweza vina wewe. Fanya tena katikati ya watu hawa. Katika jina la Yesu nimeomba na watu tuseme amen.
Amen.
Mama, unaitwa nani? Simama yule pale nyuma. Mtoto wako hata kufa kifo cha aibu. Mtoto wako ameanza tabia ambayo hairudishi utukufu kwa Mungu. Na shetani anataka apate ujauzito ashindwe kuendelea na shule. Vita vyako wewe vimehamia kwake. Lakini nampenda Yesu kwa sababu mtoto wako atamaliza form 4. Atamaliza. Nasema atamaliza.
Amen.
Siku mbili unalia kwa ajili yake, sijui nimchukue, nimtoe kwa baba yake, nitabiri nifungue.
Fungua.
Kwa jina la nani? Anasema nabii anatusalimia, ndio tayari salamu imeanza. Kwa jina la nani? Huyu mtoto atamaliza shule. Huyu mtoto atapata ujauzito.
Amina mtumishi.
Huyu mtoto usimtoe kwa baba yake. Usimtoe kule, unataka kumchukua ili uweze kufuatilia maisha yake.
Amesharudi nyumbani tangia nilipokuja hapa siku. Kuja siku ile nikapata msiba, nikaenda nyumbani.
Usiniambie habari za mtoto wako. Usiniambie habari za msiba. Ndani yako mwenyewe kuna msiba tayari. Uko tayari kumtumikia Mungu? Unajua Yesu anamponya mtu ili Yesu awe na faida naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kazi unayotafuta itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kama jibu ni ndio, pokea kazi nzuri. Kama jibu ni ndio, mzigo wako utoke bandarini.
Amen.
Nasema mzigo wako utoke bandarini. We baba pale, upokee mzigo wako. Inua mikono yako juu. Na ninaomba kwa habari ya tumbo, uzao wa tumbo lako. Shetani anataka waibike. Hiyo nguvu iliyoachiliwa kwenye maisha yako, inayofuatilia kizazi chako, iondoke leo. Ondoka we bibi, ulishakufa. Achia maisha ya mama. Hawezi kuloga, hawezi kufuga majini. Hawezi. Kwa jina la Yesu, ondoka we mzee, rudi Mombasa. Katika jina la Yesu, rudi Mombasa. We ulishazikwa. Acha kufuatilia kizazi cha huyu mama. Katika jina la Yesu, chibua kwenye huo mwili. Chibua kwenye huo mwili. Mwisho ni leo. Ondoka, ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu, majini mlioweka kambi kwenye huo mwili tangu akiwa tumboni kwa mama yake, ukasema huyu ni wa kwetu, lazima tumtumie. Mwisho ni leo. Chibua ondoke. Katika jina la Yesu, ondoka, ondoka. Hawezi kuloga huyu. Nimekomboa uzao wa tumbo lake. Binti huyu atamaliza shule. Binti huyu atapata ujauzito. Lakini umtumikie Mungu. Pale unapoabudu umtumikie Mungu. Nafungua biashara yako. Nenda ukatoe sadaka uliyoahidi kwa yatima. Hutakiwi kushika dawa ya kienyeji. Ukienda kushika tena, hasira ya Mungu itaharibu biashara yako. Kuna watu wako kwenye maisha yako ambao hao watu wanashika dawa. Wewe hutakiwi. Mungu atakufanya muujiza mkubwa wa kukusafirisha Dubai. Ufate mizigo wewe mwenyewe. Nenda ukaombe Mungu akutenge na watu wote na kama wewe ni kuomba na kutenga nao. Hawata Kumbuka? Alikuwa hataki. Wewe hutakiwi kudili na dawa za kienyeji. Usiende kushika tena. Na kama yalifanyika makosa na kutakasa leo. Pigie Yesu makofi. Biashara yako haijafungwa. Wanaotakiwa kukusaidia wako tu bize na kazi nyingine za kampuni nyingine. Sio uchawi. Wewe usiende kuhubiri, wewe sio mhubiri, wewe ni mfanya biashara. Unafanya shughuli gani? Unafanya biashara. Wewe ni mfanya biashara. Umeoa. Nataka niombee tumbo la mke wako, shika we tumbo.
Mke wangu yuko naye. Na mke wangu naye
Mke wake huyu njoo. Ondokeni majini. Mwachieni huyu mama. Mwachieni huyu mama. Mwachieni huyu mama. Mwisho ni leo. Chimeni kwenye mwili. Nataka niombee tumbo lako. Umeshapata watoto wawili. Wako kwako ama kwa mtu?
Matumbo ndio haikamataki tena natoka.
Matumbo ikamatagi, kuna uchawi. Matumbo ikamatagi. Leo itakamata ujauzito wa mtoto wa kike Nabii Oliver. Usiende kumuita Oliver atatabiri. Kamuite jina utakalolisikia ndani yako. Na kufungua tumbo. Unataka mtoto mwingine wa kiume wa kike? Hakuna wowote. Na kufungua tumbo kwa sababu kuna mtu alikupa maziwa. Alipokupa hayo maziwa, yule mtu ni rafiki wa kiadui anakuchekea hapa. Lakini tukiwa ndani ya Kristo, uchawi hauna nguvu. Mashetani hawana nguvu. Wewe acha dhambi. Kaa katika utakatifu. Nimekuita hapa dada, nikuombee tumbo. Unaenda kuzaa. Unaenda kuzaa. Mimi sikuombei utajiri kwa sababu mume wako ana fedha. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Kila nguvu iliyoharibu tumbo la huyu mwanamke leo, moto wa Bwana upite. Kama ni mashangazi, wajomba, marafiki, na mtenga nao katika jina la Yesu. Amen. Yule mtu anayekuchukia kwenye familia, msamehe, lakini jikua mbali naye. Kuna mtu hakutaki na wewe unajua, Mungu nifanyeje? Msamehe, alafu kaa wapi? Mbali naye. Usiwe mvivu wa kukaa mahali pamoja. Huyu bwana akiondoka, safiri naye. Mara nyingi ametaka kusafiri na wewe unakataa. Hii yenyewe umekuja safari kwa shida. Mmetoka mkoani ama nje hapa?
Kutoka nje
Mmetoka nje hapa?
kutoka Kongo.
Mmetoka Kongo, mpigie Yesu makofi. Usiache kuambatana na huyu bwana. Amen. Huyu hatakiwi kupewa dawa yote ya kienyeji. Hata kama umeona anaumwa anataka kufa, liitie jina la nani? Ni mtoto wa ahadi. Wewe ni mtoto wa ahadi. Na ulitakiwa usome, sijui nini kilitokea. Kwa nini haukusoma?
Basi mzazi wangu alikufa, fariki, basi na mimi nikabakia
Pokea neema na wewe. Mzazi wako alikufa.
fariki na nikafikia, basi niamue kuwaelekeza.
Uliishi maisha ya mateso.
Ndio.
Umehangaika sana kupata fedha.
Ndio.
Sasa nafungua mlango. Na mzigo wako umenasa mahali na uachilie. Lakini ukatoe sadaka kwa wasiojiweza. Unamsomesha mtu?
Mimi? Hapana.
Huyu anamsomesha mtu?
Ndio.
Ni nani?
Mdogo wangu.
Pigie Yesu makofi. Ukiwa mzee, huyu atakusaidia. Kuna watu wanaleta maneno, uache kumsaidia, msaidie. Pokea neema na wewe. Nimesema nini?
Msaidie.
Saidie.
Endelea kumsomesha. Kwenye uzee wako atakushika mkono. Achana na wafanyabiashara wenzako, ni wachawi.
Amen.
Alipo Yesu
Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana,
Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii. Nafungua kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Kweli yote
yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana,
kwa Yesu. Nenda na amani. Yote
yanawezekana,
kwa Yesu.
yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Mikono yako. Kuna mtu alitakiwa akupe fedha, lakini anakatakata kona, anakatakata kona. Unahitaji fedha ya kufanya biashara fulani, anakatakata kona, anakatakata kona. Nikamate yule anayetakiwa kuja kukusaidia, eh? Pokea hiyo neema. Unapokea kwa unyonge. Unampenda Yesu, unamtumikia, bado unaendelea, umestop kwa sababu ya makwazo. Asante Bwana Yesu kwa wema wako.
Ulijitoa kwa ajili yangu,
Ninakata kila nguvu inayozuia fedha.
kama isingelikuwa wewe, maisha
Fedha.